Naitwa Wilhard Shishikae, ni mratibu wa mfumo wa taka sifuri nayefanya kazi na taasisi ya Nipe Fagio. Leo actually tuko Zanzibar hapa katika kituo cha kuchakata taka, yani Material Recovery Facility Center, ambapo tuna mafunzo maalum na Waste Cooperative wa hapa Chumbuni ambao kikundi chao kinaitwa Usafi Taka Sifuri Chumbuni, kwa ajili ya kuwajengea ufahamu na uwezo wa kujua mbinu za kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi hususan kwenye swala zima la methane emissions. Zanzibar tunatekeleza mfumo wa taka sifuri ambao msingi wake mkubwa ni utenganishaji wa taka kwenye vyanzo, ambapo wananchi wanafahamishwa namna ya kutenganisha taka katika makundi manne na taka zinakuwa collected in a consistent way, ratiba ambayo inawezesha mwananchi kuamini mfumo na kushiriki moja kwa moja na kushirikisha moja kwa moja, ili sasa taka zichukuliwe kwa muda na ziletwe kwenye Material Recovery Facility Center ziweze kufanyiwa processing kwa ajili ya kuhakikisha tunapunguza taka zinazoenda Kibele, landfill ya Kibele, ili tuepukane na methane emission na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo Waste Cooperative wote wamepata uelewa na wamepata mafunzo na namna bora ya kurekodi data ambazo hizo takwimu zitatusaidia kwenye kujua mfumo unaleta impact kiasi gani kwenye suala zima la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuongeza fursa za kiuchumi zinazotokana na taka.